Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu si mwingine bali ni mdau wa mziki wa Bongo Flava na entertainment industry kwa ujumla. Bwana, hapa namzungumzia Chief Goodlove na mtu ambaye amekuja kumzungumzia bwana huyu si mwingine bali ni ABIKUBANGA. ABIKUBANGA bwana ameruka mtandaoni kufuatia kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Mara tu baada ya Chief Goodlove kuonekana kipindi kile magari yake kama vile yamepokonywa, amepokonywa au yamerudishwa au yamechukuliwa, and then baadaye tukaja tukashuhudia akiwa anazungumza kwamba gari zile kumbe aliamua kuzisafirisha yeye mwenyewe kuzipeleka Kenya, na yeye mwenyewe ndio alikuwa anasupport baada ya watu kusema kwamba gari zile zimepokonywa. Ni kwamba Chief Goodlove akawa anasupport kwamba kweli kidogo mambo sio mazuri na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watu walivyozidi kumsema, baadaye akaanza kuja kuwatukana kwamba wanamsema wao ni maskini na vitu vingine kama hivyo, kama kawaida yake anavyofanyaga. Sasa at the end of the day ni kwamba Chief Goodlove bwana amekuja kuibua mzozo huko mtandaoni na watu wanajiuliza kwamba sasa imekuwaje kwamba yeye mwenyewe ndo aliamua kufanya ile kiki and then baadaye yeye mwenyewe akawa anaaminisha watu kwamba kweli maisha kama vile kidogo ameyumba, lakini bado hela anazo, lakini sio sawa na watu wengine walivyokuwa maskini, yeye bado yuko vizuri. And then baada ya watu kumsema kwamba mambo ameyumba, akaanza kuwatukana tena. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu mbalimbali wameshangaa na kubaki mdomo wazi kwamba imekuwaje vitu kama hivi vimeibuka. Maana yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameaminisha watu kwamba kweli amefulia, na baada ya watu kumsema kwamba amefulia akachukia. So situation bwana ndo iko hivyo, na kiukweli tunaweza kusema kwamba bwana mambo yanazidi kuwa ya moto huko mtandaoni. Na hapa bwana huyu hapa si mwingine bali ni ABIKUBANGA amekuja kuhoji kuhusiana na vitu ambavyo Chief Goodlove amekuwa akivifanya mitandaoni hivi karibuni. So ABIKUBANGA bwana amekuja kulizungumzia hilo swala kiundani zaidi na ameuliza kwamba bwana Chief Goodlove imekuwaje anawasema watu wakati yeye mwenyewe ndiye aliyeanza kuwaaminisha watu kwamba kweli amefulia. So hebu msikilize hapa kidogo ABIKUBANGA.
Unajua mimi unachoshangaza Chief ni kitu kimoja tu. Wewe ndio ulikuja na content. Ikaonekana gari zako kama zinarudi kwa wenyewe. Na wewe ukatengeneza mazingira ionekane hiyo habari ni ya kweli. Na ndio maana ukaposti tena upo kwenye Noah, yani unatuonesha kwamba umeshuka sasa hivi. Watu wakaongea ongea mitandaoni, kila mtu na mawazo yake. Sasa hivi unarudi tena kuja kutukana watu. Yani habari umeleta mwenyewe mjini, alafu imekuwa ni sababu ya kuwatukania watu.
Thank you Pablo for charging me.
Mwenyewe mjini, alafu imekuwa ni sababu ya kuwatukania watu. Haipendezi. Umeshanaelewa? Haipendezi kabisa. Huwezi kuwaita watu majina ambayo unawaita, yani majina ambayo hata mimi kutamka naona mieyusho. Umeshanaelewa bana? Na usifikiri kila mtu labda anapenda hayo maisha ya kupata hela kwa nguvu za kichawi, kwa nguvu za kishirikina. Hapana, kuna watu wengine wanaridhika na maisha yao ya kawaida tu. Umeshanaelewa bana? Sasa
So hivyo ndivyo alivyozungumza ABIKUBANGA. So kutokana na hiyo situation bwana, mambo yanazidi kuwa ya moto huko mtandaoni, maana wadau hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza ABIKUBANGA. Kwa mfano hapa kuna mtu anasema bwana Chief yuko sahihi sana, Doto afunge bakuli lake, amuwezi kimaisha anayoyaishi Chief Goodlove, Doto bado sana. Mdau mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana point sana mdogo wangu, ila na wewe pia ni msaliti. Wai sisi bado Konde Gang, hata zibaki nyimbo tu bado tutabakia Konde Gang. Okay, kuna watu hapa wamekuja kumwambia hivyo ABIKUBANGA, kwani na yeye pia bwana amemsaliti Harmonize, siku hizi amsupport kama ilivyokuwa hapo awali, amekuwa akimponda na amekuwa vile vile akimsupport zaidi Diamond Platnumz.
Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, huyu Chief Goodlove nyinyi mnamlea huyu jamaa uaga na maneno ya ovyo sana, na wala sio leo wala jana, ndivyo hivyo alivyo na nyinyi uaga mnamfuatilia. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, Chief Goodlove kosa lake nini sasa? Masikini mbwa takataka, tupunguze midomo.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do. We are gonna run the night.
Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba kiukweli alichokifanya haikuwa vizuri, mimi sijafurahi kabisa bwana, mkiwa mnafanya vitu kama hivyo. Kuna mwingine amesema bwana, sasa hivi utajuaje mtu ni mnafiki bila kumtegea mtego? Bwana, mngempa pole kipindi ambacho ameposti kushuka, mngepungukiwa nini? Vumilieni sasa, mwenzenu alikuwa anawatega. Yeah, so situation bwana ndo iko hivyo, lakini pia vile vile haikuishia hapo, ni kwamba ABIKUBANGA akaja tena kulizungumzia hili swala kwa mara nyingine kuhusiana na hiyo hiyo issue ya Chief Goodlove. Nataka tena hapo msikilize ABIKUBANGA.
Focus on that.
Oya chifu we. Unajua bana, kupata vigari vyako viwili vitatu na una maisha umeyapatia. Hivyo vigari vyenyewe ukienda navyo kijijini kwetu sisi vinaitwa taxi. Yaani si kijijini kwetu gari yoyote ya chini inaitwa taxi. Na ndio maana hata wewe mwenyewe unahangaika kuambia watu bei ili wakuheshimu, kwa sababu unajua hivyo vigari bila mtu kujua bei yake hawezi kukuheshimu. Kuna gari bwana, hata ikipita hapo unajua kabisa hili dubwana. Hata kama hujaenda shule hata darasa moja, unajua kabisa hili gari. Umeshaelewa? Sasa hivyo vigari vyako kigari kama korosho. Vibanda wazi, vibanda wazi. Haya bana, baadaye.
Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, huku Marekani jamaa anabebea, kuna huku Marekani hizo gari za huyo mshikaji watu huku wanabebea chakula cha mbwa. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, kubanga kubanga, jaribu kuheshimu matajiri kila siku na kuambia. Sasa huyo Chief Goodlove ni tajiri kaka, usipende sana kuwasema matajiri vibaya. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo.
I wanna see the world. I wanna take.
Kuna mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana dai bwana sema awamu hii watu wameamua kweli kweli kumtolea huyu jamaa uvivu. Yaani kwamba anadai kwamba watu sasa hivi awamu hii wameamua kumtolea uvivu Chief Goodlove. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, nawe pia tuwekee maoni yako kama ilivyokuwa kawaida. Tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.